Tunaangalia usalama wa afya, usalama na afya mahala pa kazi. Niliyoalika katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania ni Joshua Matiko ambaye ni mkurugenzi mafunzo na utafiti kutoka Wakala wa Afya na Usalama Sehemu za Kazi, yani Occupational Safety and Health Authority, kifupi chake OSHA. Karibu sana. Ameambatana na Jerome Materu ambaye ni meneja kanda ya Pwani kutoka OSHA. Karibuni sana. Na pengine kwa kuanza mazungumzo yetu, kwanza tuifahamu OSHA yenyewe na majukumu yake, inafanya nini, ili msikilizaji tuweze kumpa nafasi ya kuchangia, kushiriki na yeye kwenye kipindi hiki. Nini majukumu ya OSHA?
Yeah. Kama ulivyoitambulisha OSHA, OSHA ni wakala wa afya na usalama mahali pa kazi. Ulianza mwaka 2001 na hiyo ilikuwa ni sehemu ya mpango wa serikali ule tulikuwa tunasema Public Safety Reform Program. Baada ya kuanzishwa OSHA, baadaye ikaanzishwa sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003. Kwa hiyo majukumu, kimsingi majukumu ya OSHA ni kuhakikisha kwamba inasimamia masuala yote ya afya na usalama mahali pa kazi. Sasa ili kutekeleza jukumu hilo, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Kwanza ni kusimamia ile sheria, alafu pili ni kusimamia kanuni mbalimbali ambazo zimetungwa chini ya hiyo sheria, lakini vile vile ni kuweka viwango vya afya na usalama mahali pa kazi, kwa sababu viwango kama havipo, watu hawatajua ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba OSHA kazi yake ni hiyo, na ipo tangu mwaka 2001 na mpaka sasa ni karibia zaidi ya miaka 15 na inaendelea kufanya kazi.
Nini cha kujivunia Bwana Materu tangu kuanzishwa kwa OSHA?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tangu OSHA imeanzishwa imeweza kuboresha maeneo ya kazi. Sasa hivi ukienda kwenye maeneo ya kazi mengi utagundua kwamba kile kiwango cha afya na usalama kimepanda sana. Pili, OSHA imeweza kuwafikia watu wengi zaidi katika kuwaelimisha masuala ya afya na usalama, na ndio maana hapa tunapozungumza utaona maswali mengi atakayokuwa yanaulizwa, watu wanauliza nini hiki kinaboresha nini, hiyo yote ni awareness imeongezeka.
Ni vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa katika eneo la kazi kuwepo na kuzingatiwa?
Cha kwanza, eneo lote la kazi lazima liwe sajiliwe na sisi. Ile kusajiliwa maana yake ni tunakutambua kwamba uko wapi, unafanya kitu gani. Alafu baada ya pale utatembelewa na wakaguzi wetu kuangalia viwango vyenu vya afya na usalama vimefika wapi. Kuna kaguzi mbalimbali zinazofanyika. Kuna kaguzi ya kwanza naita ni kaguzi ya mazingira ambayo inaangalia mambo mengi yanayohusiana na mambo ya mazingira. Kwa mfano, tutaangalia mwanga ulioko katika eneo la kazi linatosha. Je, kelele zilizoko ni kubwa au ni ndogo? Tunaangalia je, vumbi lililoko pale, je, linakidhi viwango, limezidi kiwango au limepungua? Kwa hiyo vitu vyote hivyo lazima viwe kwenye maeneo ya kazi na yanapimwa na wataalamu wetu. Cha pili, kwa wafanyakazi, pale ambapo mwajiri ameshindwa kucontrol zile hazard katika ile source yake, mwajiri anatakiwa awape vitendea kazi ambavyo hivyo vinawasaidia wale wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa muda wote bila kupata athari yoyote. Cha tatu, kuna kitu tunaita medical upimaji wa afya au kwa Kiingereza unaitwa ni medical examination for workers fitness to work. Ni tofauti sana na hiyo unapoumwa unaenda hospitali kutibiwa, hapana. Maana yake ni kwamba tunachoangalia, je, kazi unayofanya inaweza imekupa athari yoyote? Kwa hiyo ndio maana tunaita ni medical examination for workers fitness to work. Kuna kaguzi nyingine ambazo tunazozifanya za mitambo mbalimbali. Miaka ya nyuma kitu kama boiler au mitambo mbalimbali ilikuwa inajulikana kama ni kwa mfano hizi compressor unaona zinatumia kwenye garage hizi, zile ni mabomu. Ikitokea halikuwa maintain vizuri, ikipasuka italeta athari kubwa. Kwa hiyo zote wataalamu wetu wanazipitia na kuzicheki na kuangalia kama ziko kwenye viwango vya kutosha. Kama haziko vile, maanake watapewa na taratibu za kurekebisha ili at least ije ikaleta madhara mbalimbali yanayotokana na eneo.
Bwana Matiko, ni kweli mnatimiza wajibu wenu ipasavyo?
Yes, ma'am.
Maanake Bwana Materu amegusia kwamba kuna wakati mnafanya upimaji wa afya za wafanyakazi kujua kama ameathirika na mazingira ama la. Haya yote mnayatimiza?
Ya kutimiza tunatimiza kwa sababu ndio kazi ambayo tulipewa. Kama kazi ukishapewa lazima uitimize. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiwango kikubwa, kwa uwezo tulionao, tumejaribu sana kuhakikisha kwamba malengo yetu tunayatimiza. Kwa mfano ukiangalia tangu OSHA ilivyoanza, kila mwaka utendaji wetu wa kazi umekuwa ukiongezeka, na of course hali ya serikali ni ngumu kiasi kwamba hatuwezi kufanya kazi ambavyo inahitajika, lakini kwa kiwango kile ambacho tunaweza tunafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana na tunaendelea kuendelesha kuimprove kila mwaka.
Na mmeshafikia taasisi ama sehemu zipi ambazo tayari mmeshazifanyia kazi?
Mara nyingi tunafikia sehemu za uzalishaji, kwenye viwanda, kwenye migodi, kwenye taasisi za fedha tunafika. Nadhani hata Pukuni tumeshafika nadhani. Sehemu zote zile ambazo zina wafanyakazi na tunahisi kwamba kuna madhara makubwa yanaweza katokea, ni lazima tufike hapa kuangalia afya za wafanyakazi zikoje.
Mimi nimeuliza hivyo kwa sababu tangu niajiriwe sijawahi kukutana na OSHA wakinifanyia vipimo.
Labda unawakwepa, kama unawakwepa wanaweza
Siwezi kukwepa vipimo hivi, wanakutana navyo pale inaponibidi kusafiri labda kwenda sehemu fulani, nahitajika kufanya vipimo hivi na hivi.
na kama
Lakini OSHA naona
hatujawahi kufika.
mnaweza kuwa mmefika lakini hamjafanya hivyo vipimo.
Ya, inawezekana tumeshaifika, lakini wakati tumefika labda wewe ulikuwa uko likizo au mahali pengine, lakini kimsingi tukishafika mahali pa kazi kama hapa, wafanyakazi wote kimsingi lazima wapimwe, labda kama kuna shida moja itatokea.
Inatakiwa kuwe na nini hasa sehemu za kazi? Maanake mtu unaweza ukasumbuliwa hata na kichwa usipate Panadol ama paracetamol ama nini, na OSHA mpo. Hii haiko katika utaratibu wenu.
Yaani kwamba mtu kwa sababu sehemu za kazi sio hospitali. Sehemu za kazi ni mahali ambapo watu wanafanya kazi. Sasa tunachofanya ni kwamba katika sehemu ya kazi kuna kuwepo na ile first aid box ambayo kuna vitu vimewekwa mle kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi ili waweze kumfikia mfanyakazi. Na first aid box inakuwa chini ya mtu ambaye amefundishwa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wamefundishwa kuhusu first aid box wanapokuwa wamekutana na mtu ambaye anahitaji msaada, kwa sababu first aid ina maana kwamba unampa mtu huduma wakati huo akimsubiri daktari. Kwa hiyo huduma ya kwanza wakati anamsubiri daktari.
Huduma ya kwanza.
Kwa hiyo tunataka tu vitu vile muhimu tu ambavyo vinatakiwa viwepo mle ndani kwa ajili ya kumsaidia mtu amsubiri daktari. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ziwepo dawa mahali pa kazi, kwa sababu kwa sehemu za kazi tunafikiria kwamba madaktari hamna. Labda kama kuna mahali ambapo kuna hospitali au kituo cha afya kidogo, ndio hapo ambapo watu wanatakiwa wawe na dawa, kwa sababu kuna daktari pale ambaye anaweza kuzitumia. Pale mahali ambapo daktari hayupo, hatutakiwi kuambia watu waweke dawa.
Sheria inasemaje ya kuhusiana na OSHA?
Kwa sheria kimsingi ni kwamba yenyewe imesema wazi kwamba kwenye sehemu za kazi kunatakiwa kuwepo na hicho kitu kinaitwa first aid box, na hiyo first aid box iwe chini ya mtu ambaye amefundishwa, na ukishafundishwa mara ya kwanza inatakiwa urudi tena baada ya mwaka mmoja, kwa sababu kimsingi ni kwamba huyu mtu anacheza na afya za watu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba awe makini kiasi kwamba lazima tu tunamkumbusha kila mwaka kwamba mafunzo haya ili uweze kufanya kazi yako vizuri unatakiwa ufanye 1 2 3. Kwa hiyo sheria iko wazi tu kwamba kila mahali lazima pawepo na kitu kama hicho.
Na sheria inakazia nini? Mkazo wake ni upi?
Kwenye eneo hilo la huduma ya kwanza.
Naam.
Yes, kwenye hilo la kwanza ni kwamba mkazo ni huo kwamba kila sehemu ya kazi wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, wakati watu wanafanya kazi, ni lazima mtu wa huduma ya kwanza awepo. Na huyu mtu wa huduma ya kwanza ni lazima awe na vifaa vya kumfanya aweze kufanya kazi yake vizuri. Ndio mkazo ambao uko kwenye sheria.
Na maeneo ambayo hawakidhi haya maelekezo wanachukua hatua gani?
Sheria imetoa hatua za kuchukua. Kwa sababu zamani ilikuwa inakuwa kama wanaita policing, lakini baadaye shirika la kazi duniani likaja likasema bana, unajua OSHA ni wadau wa watu ili wafanye biashara. Kwa hiyo ili tufanye hivyo ni lazima tuwe marafiki. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunayofanya ni kukuambia bana, hapo umekosea, kwa hiyo unatakiwa urekebishe. Tunakupa muda wa kurekebisha. Kama utakuwa ukurekebisha, kuna kitu tunaita prohibition notice. Sasa kama hilo kosa limefanyika, tunakuzuia kwamba, kwa mfano kama ilikuwa ni mashine unatumia, tunakuzuia mashine usiitumie sasa. Tunakupa muda tena. Tukiona kwamba huyu mtu anakuwa hawezi tena kutekeleza masuala ambayo tunamwambia, Ndo kuna kitu tunaita compounding offenses, kwa maana kwamba tunampiga adhabu ya papo kwa papo. Akikataa kulipa, ndo sasa hatua za kumpeleka mahakamani zinafuata.
Tangu mwanze wangapi mshapiga faini wakashindwa mkawapeleka mahakamani?
Mahakamani mpaka juzi kulikuwa na kesi nadhani 9 ambazo yani migogoro imekwenda mpaka wamefikishwa mahakamani. Zilikuwa nyingi, lakini baadaye zikapungua kwa sababu unajua watu wanakuwa ni wagumu huku nje. Wakishafikishwa mahakamani wanasema jamani, twende kule nje tukaongee. Kwa hiyo mtu akishaomba kwamba twende nje tukaongee, tunakuja tunaongea, akitekeleza mambo tunaotaka afanye, tunamwachia. Kwa hiyo mpaka nadhani juzi wanasheria wetu wameripoti kwamba kuna kesi 9 tu ambazo bado ziko mahakamani.
Na lile dau ama ile faini na kuongea pembeni inapungua ama inabaki pale pale?
Pembeni kwamba yani kwamba akitoka mahakamani. No, akitoka mahakamani kinachotakiwa ni kwamba afanye yale mambo tulimwambia afanye.